A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Bidāyatul hidaya, kitabu kilichoandikwa na mwanawachuoni al-Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi, na tulikomeshea katika sehemu ya 4 ambayo shekhe alikuwa akitufahamisha hali tatu za watu ambao wanaotafuta elimu. Akatuambia kwamba kuna mtu anasoma ili ile elimu iwe ndio sababu na ndio zawadi yake itakayomfaa huko akhera aendako. Akatuambia na hilo ndio lengo la kusoma, akambashiri kwamba mtu ndiye aliyefaulu. Lakini halikadhalika akatuambia mtu wa pili ni yule ambaye anasoma lakini ile elimu iwe ni msaada kwake katika kumpatia haya maisha ya kawaida. Akasema huyu anaweza kuja kufaulu akhera, anaweza kufeli. Ili afaulu labda apate toba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajitambue, aseme kumbe mtu hakutakiwa kusoma, kuifanyia elimu ndio sababu ya kupatia maisha, akafanyia kazi ile elimu kama inavyotakiwa, huyo anaweza kufaulu. Lakini kama ataendelea vile vile kuifanyia elimu ndio mwanya wake au ndio njia yake ya kumpatia maisha, basi anaweza kuja kufeli. Lakini akatuambia na mtu wa tatu ni yule ambaye yeye kichwa chake tayari kishaharibiwa na shetani, yeye ile elimu ameifanya ndio sababu ya kumpa yeye jeuri, kiburi, kujiona, kutapa, lakini vile vile na kumfanya yeye ajikusanyie mamali. Ile elimu ndio inampatia yeye mali nyingi zaidi. Akasema huu ni tayari katika wale ambao waliokishaangamia na ni katika jumla ya watu wapuuzi. Sasa maelezo ya mtu wa tatu yalikuwa hayajamaliza. Kwa kitabu changu mimi namba 4, kopi hii inasema ukurasa namba 4, kuna maneno yanasema kutoka juu mstari wa 4, kama vinafanana lakini kama havifanani, lakini ndio tunamuendelea mtu wa tatu baada ya Sheikh kusema fahadha min alhalikin, kwamba huyu ni miongoni mwa walioangamia, wa min alhamaqa, na katika jumla ya watu wapuuzi, almaghrurin, waliohadaiwa na sheitani. Sasa Sheikh akawa anataja sababu, anasema idh, kwa sababu huyu mtu tunasema ashaangamia, arrajau, matarajio, munqati'un, ni yenye kukatika, an taubatihi, kutokana na toba yake. Yani mtu kama huyu si mara nyingi tena kujaweza kuja kuleta toba akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idh, kwa sababu arrajau, matarajio, munqati'un, ni yenye kukatika, an taubatihi, kutokana na toba yake, lidhannihi, kwa kule kujidhania kwake, annahu, ya kwamba yeye minal muhsinin, ni miongoni mwa watu wema. Kwa sababu bila shaka Sheikh alituambia kule atakuwa anajipa mawazo kwamba yeye ni mmoja katika watu wakubwa, kwa sababu ndo ana elimu, ingawa ile elimu tayari anaitumia katika mazingira mabaya, lakini mawazo ya kujihesabia kwamba yeye ni mwana wa chuoni na atapata daraja kubwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili litamfanyia yeye asikumbuke kwamba yeye anakosea, atajiona yuko sahihi katika yale anayoyadai. Ndo anasema lidhannihi, kwa kule kudhania kwake, annahu, ya kwamba yeye minal muhsinina, ni miongoni mwa watu wema, wa huwa, na ilhali yeye ghafilun, ni mwenye kughafilika, an qaulihi ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, lima taquluna, kwa nini mnasema mambo ambayo la tafaluna, nyinyi wenyewe hamyafanyi. Aya kama hii itakuwa yeye haimpitii kichwani kwake na atajifanya ameghafilika nayo. Maana anaweza kuambia watu ya kheri, kumbe yeye mwenyewe hayafanyi, na anaweza kuwa anawakataza watu mabaya, kumbe yeye mwenyewe ndio yumo humo humo. Sasa hii aya itakuwa yeye anajighafilisha nayo, ndo anasema wa huwa ghafilun, na ilhali yeye amejighafilisha, an qaulihi ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, lima, kwa nini, taquluna, mnasema, ma yale ambayo la tafaluna, msiyoyafanya. Wa huwa, na huyo pia, mimman, katika wale ambao qala fihim, alikwisha sema kuhusiana na watu hao Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume rahma na amani ziwe juu lake. Kuna watu Mtume amewazungumza. Sasa Sheikh anasema na huyu anaonekana katika jumla ya wale ambao Mtume ashawahi kuwasema. Anasema wa huwa, na mwana wa chuoni huyo, mimman, katika wale ambao qala fihim, amekwisha kusema kuhusiana na watu hao Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume rahma na amani ziwe juu lake, aliposema Ana mimi, Mtume anasema hivyo, min ghairi dajjali, kwa asiyekuwa Dajjali, akhwafu alaikum, namuogopea zaidi kwenu, min dajjali, kuliko Dajjali. Dajjali tunaambiwa ni mtu ambaye atakuja mwisho wa dunia, atakuwa anawahadaa watu, atakuwa na mambo ya ajabu ajabu kiasi ambacho mpaka yale anayoyafanya watu wataamini kwamba huyu ni Mungu, maana atajitangaza kwamba yeye ni Mungu. Sasa Mtume anasema ana mimi, min ghairi dajjali, asiyekuwa Dajjali, akhwafu alaikum, namuogopea zaidi kwenu, min dajjali, kuliko hata huyo Dajjali ambaye tunaambiwa atakuja mwisho wa dunia. Faqila, pakasemwa kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kuulizwa, ma huwa ya Rasulullah, ni kitu gani hicho ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambacho unakiogopea zaidi kuliko Dajjal? Faqala, Mtume akasema, ulama usui, hao ni wanawazuoni waovu. Huko mbele watakuja watu ni wasomi wakubwa, wana elimu kubwa, na wengine watashika hata nyadhifa, watakuwa labda makadhi, wengine watakuwa labda mamufti, wengine watakuwa labda ni mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya. Kifupi watakuwa ni watu ambao watu wanawaheshimu na wanawaamini, lakini kumbe si watu wazuri, ni watu wabaya. Hawa wanaweza kuja kuipotosha jamii mara moja. Hilo Mtume analizungumza, na bila shaka kwa dunia ya leo tunawaona wengi, hata bila hata kuambiwa wewe mwenyewe unaona. Mungu atuhifadhi na sisi tunasema tusije kuwa miongoni mwa hao tu. Tayib, anasema wa hadha, na haya Mtume ameyasema, lianna dajjala, kwa sababu huyo Dajjali ghayatuhu, upeo wake yeye, alidhlalu, ni kupoteza. Yani mawazo yake siku zote anajulikana ni mtu wa kupoteza, lakini sasa mwana wa chuoni yeye anavyoonekana ndani ya jamii haonekani ni mtu wa kupoteza. Watu wanaweza wakaamini yale anayosema kwamba ni ya kweli, kwa sababu anaweza kujenga hoja kwa aya, anaweza kujenga hoja kwa hadithi, lakini kumbe anayozungumza yote ni upotevu. Ndo anasema wahadha, na haya ameyasema Mtume, lianna dajjala, kwa sababu Dajjal ghayatuhu, upeo wake yeye, alidhlalu, ni kupoteza. Sasa watu watakuwa washajua kwamba tunaambiwa atakuja Dajjal, lakini lengo lake kubwa ni kuwapoteza watu. Lakini mwana wa chuoni je? Mwana wa chuoni huwezi kujua kwamba anayosema ni ya upotevu, utakuwa unaamini anachokisema chochote ni haki, lakini kumbe mengine anayoyafanya au anayosema sio ya haki, kwa anaweza kuwapoteza watu kwa mazingira kama hayo. Tayib, Sheikh anasema wa mithlu hadha alalimi, na mfano wa mwana wa chuoni kama huyu ambaye ameshapotea tayari, ameshaangamia, mfano wake huyu, wa mithlu hadha alalimi, na mfano wa mwana wa chuoni kama huyu, wa in sarafa nnasa, hata kama anawapondoa watu ani dunia na dunia, bilisanihi, kwa ulimi wake, wa maqalihi, na mazungumzo yake, kwa maana maneno yake. Yani hata kama mfano ukimwona anakaa anatoa mawaidha, anaambia jamani, dunia haifai, msipupie sana dunia, dunia itawaharibu. Sheikh anasema hata kama utamkutia mwana wa chuoni anawanasihi watu sana na kuiwacha dunia, anasema wa mithlu hadha alalimi, na mfano wa mwana wa chuoni kama huyu, wa in sarafa nnasa, hata kama anawapondoa watu, kuwapondoa maana yake anawageuza watu, ani dunia, dhidi ya dunia, yani kwa maana waiwache dunia, bilisanihi, kwa ulimi wake, wa maqalihi, na kwa maneno yake. Sheikh anasema fahuwa, basi bado mwana wa chuoni huyo, da'in lahum, ni mwenye kuwalingania wao, ilaiha, katika hiyo hiyo dunia, biamalihi, kwa matendo yake, wa ahwalihi, na hali zake. Anachomaanisha kwamba unaweza ukamkutia shekhe anakataza jambo, mathalan anawaambia watu jamani, zinaa haifai, msizini, msichukue watoto watu, msichukue wake za watu, mazungumzo yake kwa mimbari anasema hivyo. Ukimpa mahali labda atoe nasaha anazungumza, lakini huyo huyo mwanachuoni huyo huyo unaweza ukasikia yeye mwenyewe anachukua mke wa mtu. Sasa itakuwa kile anachokisema na anachokifanya ni vitu viwili tofauti. Sasa watu wanaweza kuja kuamini kwamba zinaa inafaa kwa sababu hata shekhe mwenyewe tunaambiwa naye mke wa mtu anaenda naye. Ndio hili analolisema shekhe, wa mithlu hadha alalimi, na mfano wa mwana wa chuoni kama huyu, wa in sarafa nnasa, hata kama anawapondoa watu ani dunia, dhidi ya dunia, bilisanihi, kwa ulimi wake, wa makalihi, na maneno yake, fahuwa, bado mwana wa chuoni huyo, da'in lahum, ni mwenye kuwalingania hao hao, ilaiha, katika hiyo dunia, kwamba anawaambia jamani, ifuateni dunia, msiache dunia, biamalihi, kwa yale matendo yake anayoonyesha, watu wataona kwamba kumbe dunia inafaa kufuatwa na kushughulikiwa, wa ahwalihi, na hali zake anazoonyesha watu ndani ya jamii. Na shekhe anasema walisanul hali, na ulimi wa hali, afsahu, ndio fasaha zaidi, min lisani almaqali, kuliko ulimi wa maneno.
Yani anachomaanisha kwamba tabia za mtu ndizo zinazomuonyesha yeye ni nani zaidi kuliko hata yale anayoyazungumza. Ikiwa mtu shekhe lakini anayoyatwambia mdomoni ni kinyume na kile anavyoishi yeye, basi itaonekana kwamba hayano anavyoishi yeye ndio alivyo zaidi kuliko hata vile ambavyo anazungumza. Hata kama unamwona anatoka povu, kapewa maiki anatoka povu katika kukataza mabaya, au akatoka povu katika kuhamasisha watu kheri, lakini kwa yeye mwenyewe zile kheri hahamasiki nazo, ikiwa yale mabaya mwenyewe hakataziki nayo, huyo ndo anayezungumzwa katika somo hili. Sheikh anasema walisanul hali, na ulimi wa hali, kwa maana mazingira yale, afsahu ndio fasaha zaidi min lisani almaqali, kuliko ulimi wa maneno. Na anaendelea kusema watibau nasi, na tabia za watu zilivyo, yani watu walivyo mitaani. Watibau nasi, na tabia za watu, ila almusahamati fil a'mali amyalu minha ila almutabaati fil aqwali. Anasema watibau nasi, na tabia za watu, ila almusahamati, katika kushirikiana, fil a'mali, katika matendo, amyalu, ni zenye kumili zaidi, minha, katika hizo tabia, ila almutabaati, katika kufuata, fil aqwali, katika maneno. Anachomaanisha kwamba mtu anaweza kuathiriwa na tabia za mtu zaidi kuliko hata maneno ya mtu. Yani akikuona wewe unavyoishi, tabia zako na mwenendo wako, anaweza akakuiga wewe zaidi kuliko hata vile unavyozungumza. Sasa ikionekana shekhe yeye anaishi kidunia dunia zaidi, na watu wengine anaweza akaathirika na akasema, na mimi nitaishi hivi. Kwa sababu gani? Mbona shekhe fulani naye anaishi hivi hivi, anauza unga, anafanya mambo ya ajabu ajabu, muhimu apate pesa. Kwa watu wataona ni jambo la kawaida. Ndo anasema watibau nasi, na tabia za watu, ila almusahamati, katika kushirikiana, fil a'mali, kwenye matendo, amiyalu, ni zenye kumili zaidi, yani kwenye kuiga vitendo tabia za watu zinamili zaidi, minha, kuliko kwenye tabia, ila almutabaati, za kufuata, fil aqwali, katika vitendo. Yani mtu tabia, yani kumwiga tabia kwenye maneno ni tofauti na kumwiga tabia katika vitendo. Ni afadhali mtu awe vitendo vyake ni vizuri zaidi kuliko hata maneno yake. Anaweza kuwaathiri watu zaidi kwenye matendo kuliko hata kuwa na maneno mazuri. Ndio anasema watibau nasi, na tabia za watu, ila almusahamati, katika kushirikiana, fil a'mali, kwenye matendo, amyalu, ni zenye kumili zaidi, minha, katika tabia, ila almutabaati, kwenye kufuata, fil aqwali, katika maneno. Sasa Sheikh anasema fama afsadahu, basi kile alichokiharibu au kile atakachokiharibu, hadha almaghruru, huyu aliyehadaiwa na sheitani, biamalihi, kwa matendo yake, aktharu, kitakuwa ni kingi zaidi, mimma, kuliko kile ambacho aslahahu, alichokitengeneza, biaqwalihi, kwa maneno yake. Kivipi? Kwa maana watu wanaweza wakaathirika na yeye katika kumuiga katika yale mabaya yake zaidi kuliko yale anayoyazungumza kwenye mitaa na kuwanasihi watu, sababu atasema asikushughulisheni, anakwambieni zinaa haifai, yeye mwenyewe tumemkuta na mtu fulani. Anakwambieni kuuza bangi haifai, yeye mwenyewe ndo dili zake. Anakwambieni sijui pombe haifai, yeye mwenyewe ana watu hasa. Anakwambieni bangi sijui. Kiufupi watu wanaweza wakapata ujasiri wa kumwiga yeye. Sasa atakayoyaharibu katika jamii kupitia tabia zake yatakuwa ni mengi kuliko yale anayoyatengeneza kwa kutumia maneno yake. Kwa anasema fama afsadahu, basi kile atakachokiharibu, hadha almaghruru, huyu aliyehadaiwa na sheitani, biamalihi, kwa matendo yake, aktharu, kitakuwa ni kingi zaidi, mimma, kuliko kile ambacho aslahahu, alichokitengeneza, biaqwalihi, kwa maneno yake. Kwa nini? Sheikh akatoa sababu, idh, kwa sababu la yastajriu, hatajipa ujasiri, aljahilu, mtu mjinga, ala raghbati fi dunia, ya kuipenda dunia, illa, isipokuwa itakuwa bistijrai, ni kwa kule kujipa ujasiri, alulamai, kwa wanawazuoni. Yani mtu ambaye mbumbumbu hana elimu anaweza naye kufanya jambo la ajabu kwenye jamii pale ambapo wale wanawazuoni wanapoonekana anafanya yale mambo ya ajabu. Ukimpa nini, ukimkataza atakwambia kama ingelikuwa halifai mbona shekhe fulani tunamuona anafanya. Na hizi ndo dili zake kabisa. Kama huamini uunga huu unaletwa na yeye, mwanamke fulani mwanamke wake, kama huamini subiri magharibi kila siku anaingia. Kwa hiyo anaweza kana zini mtu akamwambia au mashehe wenyewe siku hizi wanafanya mambo kama hayo. Umeona hilo?
Sasa ndio Sheikh anasema idh, kwa sababu la yastajri, hatojipa ujasiri aljahilu, mtu mjinga, fi raghbati, ya kuipenda, fi dunia, ya dunia, ila isipokuwa sababu yake itakuwa bistijrai ulama, ni kwa kule kujipa ujasiri wanawazuoni. Watapoonekana wanawazuoni wanaipupia sana dunia katika mambo mabaya, basi na watu wajinga na wataathirika katika kupupia dunia katika mambo mabaya, kwa sababu wao watawaiga wao. Ndio anasema faqad swara, basi kwa hakika itakuwa ilmuhu, elimu yake mtu kama huyu, sababan, ni sababu lijaraati, ya kujipa ujasiri ibadillahi, waja wa Mwenyezi Mungu, ala maasihi, juu ya kumwasi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad swara ilmuhu, basi itakuwa hii elimu yake sababan, ndiyo sababu lijaraati, ya kujipa ujasiri ibadillah, waja wa Mwenyezi Mungu, ala maasihi, juu ya kumwasi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafsuhu aljahilatu, na nafsi yake ya kijinga msomi kama huyu, wa nafsuhu, na nafsi yake aljahilatu ya kijinga, mudillatun, itakuwa ni yenye kumchezea yeye. Maadhalika, pamoja na huko kumchezea, tumanihi, inampa matumaini, waturajihi, na inampa matarajio, wataduuhu, na inamlingania yeye, ila an yamunna Allah, kwamba atamneemesha Mwenyezi Mungu, biilmihi, kwa elimu yake, watukhayilu ilaihi, na pia itampa mawazo yeye, nafsuhu, nafsi yake, annahu, ya kwamba yeye khairun, ni mbora, min kathiri, kuliko wengi, min ibadillahi, waja wa Mwenyezi Mungu. Anasema wa nafsuhu ljahilatu, na nafsi yake ya kijinga huyu mtu, mudillatun, itakuwa inamchezea yeye, itakuwa inamchezea, maana itakuwa inampa mawazo yale kwamba wewe ni shekhe na nini, fanya tu, hakuna shida na wewe, utakuwa ni mwanachuoni mkubwa na akhira huko pia, hata ukifa watu watakuja adhimisha mazishi yako, maana wengine wana fikra hizo kuja kuadhimishwa mazishi yao. Anasema wa nafsuhu aljahilatu, na nafsi yake ya kijinga, mudillatun, itakuwa ni yenye kumchezea yeye, maadhalika, pamoja na hauko kumchezea, tumanihi, pia itakuwa inampa matumaini, waturajihi, na inampa matarajio, wataduuhu, na itakuwa inamlingania yeye kwenye nini, ila an yamunna Allah, kwamba ila an yamunna ala Allah, kwamba ataneemeshwa na Mwenyezi Mungu, biilmihi, kwa elimu yake, watukhayilu ilaihi, na itampa mawazo yeye, nafsuhu, nafsi yake, annahu, ya kwamba yeye khairun, ni mbora, min kathiri, kuliko wengi, min ibadillahi, waja wa Mwenyezi Mungu. Hapo ndio nukta inshallah tutaweka baada ya shekhe kumzungumza huyu mtu ambaye amesoma, lakini ile elimu ilikuwa ndio sababu ya kumpa yeye kiburi na kujiona na kujikusanyia zaidi mamali, na hatima yake ndio itamfikisha katika hatima hiyo ambayo shekhe ameizungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.